UTEKELEZAJI wa mpango wa mbolea ya ruzuku nchini Tanzania unaendelea kuwanufaisha wakulima katika maeneo mbalimbali. Katika kanda ya kaskazini na kanda ya mashariki pia, mpango huo unaendelea kwa ufanisi na kutoa fursa ya wakulima kujitwalia idadi ya mifuko ya mbolea ya ruzuku, kila mmoja na mahitaji yake kadri alivyoorodhesha wakati wa kujisajili. Ni ziara katika mikoa 8 inayounda kanda mbili za utendaji katika Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Kanda ya Mashariki ikichukua mikoa ya Morogoro, Pwani, Lindi na Mtwara, na kanda ya Kaskazini ikichukua mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Ziara hiyo imefanywa na kikosi kazi cha wataalamu kutoka TFRA kwa lengo la kuwafikia wakulima walionufaika na mpango wa mbolea ya ruzuku, kuzungumza nao na kufahamu zoezi hilo linavyokwenda.
Tunaomba vyama vya ushirika pia kama vina maghala ambayo yanaweza kutumika kuhifadhia mbolea na wadau mbalimbali na mawakala na makampuni, basi pia tungeomba tujue hivyo ili kwamba tuweze kuyasajili hayo maghala ili iweze kutumika kama vituo vya usambazaji wa mbolea.
Tunamwahidi tunaithamini mbolea aliyotuletea, tutaisimamia ilete tija kwa wananchi, na tunamuhakikishia kwamba tunakwenda kukuza pato la mtu mmoja mmoja na pato la taifa kupitia ruzuku.
Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutupa mbolea ya ruzuku. Ni jambo heri sana, limetusaidia katika uboreshaji wa kahawa. Tumechukua mifuko 1400.
Kwenye mpango huo wa mbolea ruzuku, baada ya kujisajili ni sajili eka 120 na nikapata mbolea 240.
Kanda zote hizo zinasifika kwa mazao ya aina tofauti inayoingiza pato mikoa husika na taifa kwa ujumla. Karibu sana, hii ni makala maalumu kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA inayomulika wanufaika wa mbolea ya ruzuku kanda ya mashariki na kaskazini.
Mpaka tarehe 23 Februari 2023, kanda ya kaskazini walikuwa wamenufaika na mbolea za ruzuku kiasi cha tani 18,322 kwa mikoa yote minne ya kanda ya kaskazini. Aidha, kwa mikoa ya kanda ya mashariki hao walikuwa wamenufaika na tani 9,232. Hiki ndio kiasi cha mbolea ambacho toka tuanze tarehe 15 Agosti ndicho ambacho wakulima wamekwisha kununua kwa ajili ya kutumia mashambani kwao. Kuna changamoto ya usambazaji hasa katika maeneo ya pembezoni. Sasa ili kurahisisha usambazaji na ufikaji wa mbolea kwa wakati katika maeneo yote nchini, tunasisitiza au tunaomba pia vyama vya ushirika ngazi zote na vikundi mbalimbali vijitokeze kujisajili kama mawakala ili nao pia uweze kushiriki kwenye usambazaji wa mbolea katika msimu unaokuja wa 2023-2024. Kwa hiyo na kila chama kitapewa namba yake na kitaunganishwa na kampuni ambayo itakuwa inawapa mbolea kwa ajili ya kuwafikishia wakulima katika maeneo walipo, na pia na wadau wengine wote wanaoweza kutusaidia kwenye swala la kusambaza mbolea basi wajitokeze. Na aidha tunaomba vyama vya ushirika pia kama vina maghala ambayo yanaweza kutumika kuhifadhia mbolea na wadau mbalimbali na mawakala na makampuni, basi pia tungeomba tujue hivyo ili kwamba tuweze kuyasajili hayo maghala ili iweze kutumika kama vituo vya usambazaji wa mbolea katika maeneo mbalimbali, hasa ambayo kwa maeneo ya pembezoni ambayo kibiashara hayana mvuto kwa wafanyabiashara kupeleka mbolea katika maeneo hayo. Kwa hiyo hivi vyama vya ushirika vitusaidie kwenda katika maeneo hayo ili kuwafikishia wakulima huduma kwa wakati. Ajenda ya 10-30, kwa maana kwamba kilimo kiweze kukua kwa asilimia 10 inapofika 2030. Mambo mengi yanayochangia kwenye hiyo kufikia hapo, mojawapo ni utafiti, kuna mbegu, kuna ugani na pia kuna mbolea. Na kimsingi mbolea ina nafasi kubwa sana ya kuweza kufikia hapo, kwa sababu ili uweze kuongeza tija lazima uzingatie kanuni bora za kilimo ikiwemo matumizi sahihi ya mbolea. Sasa sisi kama mamlaka, jukumu letu tunadhibiti Au tunahakikisha kwamba mbolea inayofikia mkulima ni ile yenye ubora unaotakiwa, ili kuhakikisha kwamba mkulima akitumia shambani anapata tija inayo ambayo anatarajia au inayotakikana. Kwa hiyo sisi tunaingia hapo kuhakikisha kwamba kwanza pia, alafu pia kuhakikisha kwamba mbolea inapatikana kwa wakati wote. Na bahati nzuri sasa serikali imekuja na mpango wa ruzuku. Hii ruzuku pia itasaidia sana kwenye kuchangia kufikia kwenye ajenda 1030, kwa sababu unatumia mbolea unaongeza tija, kuongeza tija matokeo yake unakuja kuongeza usalama wa chakula, kujihakikishia usalama wa chakula, kuongeza malighafi kwa ajili ya viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo hapa nchini.
Mpango wa mbolea ya ruzuku umenufaisha wakulima katika makundi tofauti, mkulima mmoja mmoja, vikundi vya wakulima na wakulima wakubwa pia. Katika manispaa ya Moshi, maeneo ya Kaloleni, inapatikana skimu ya umwagiliaji. Wakulima katika eneo hili wamenufaika na mbolea ya ruzuku katika kilimo cha mpunga kwenye skimu hiyo.
Uzalishaji ulikuwa ni mdogo sana, kwa sababu mtu badala ya kuweka mifuko mitatu anaweka mfuko mmoja na nusu au mifuko miwili, kwa sababu mbolea ilikuwa ni ghali. Lakini mwaka jana ule walitoa taratibu za uandikishaji wa mbolea ruzuku. Tulishukuru serikali. Kipindi hicho tulikuwa katika hali ngumu sana, mfuko mmoja shilingi 140,000, lakini kwenda kwenye shilingi 70,000 tulifanya kazi yetu vizuri sana. Kwanza tulikuwa na mbolea kupandia, mbolea kuzalishia na mbolea kukuzia.
Nashukuru kwa kupata mbolea ya ruzuku, imetusaidia sana. Tumeweza kuongeza mazao. Nilikuwa napata gunia 3, 4, sasa hivi napata mpaka 9. Serikali tusaidie tena, ituongezee mbolea za ruzuku ili tuweze kuongeza mazao.
Mtoto kwa mama yake hakui. Methali hii inasadifu usawa katika usajili na uuzaji wa mbolea ya ruzuku. Haijalishi ukongwe au ukubwa wa mkulima, wote waliojisajili wana haki ya kupata mbolea ya ruzuku kulingana na mahitaji ya mkulima husika.
Kabla ya mbolea ruzuku nilikuwa nalima viazi kama eka 150 tu, lakini baada ya mbolea ruzuku nikaanza lima shamba kubwa. Nimelima shamba kubwa karibu eka 400, lakini kulingana na hali ya hewa ya mvua, ukame ikawa kama ilivyo. Viazi ukitumia mbolea unaweza pata gunia 70 mpaka 100 kwenye eka moja. Usipotumia mbolea ni gunia 20, 15. Zao la viazi linakula mbolea nyingi, wastani mfuko mitatu kwenye eka. Ukilima bila mbolea unapata hapo gunia kama 10, 8. Ukilima na mbolea hali haikuwa nzuri, gunia 70, 80 unapata. Na viazi vinakuwa vikubwa, sokoni wanavipenda. Havitakuwa vile vidogo vidogo. Vile vidogo vidogo havipendwi. So na bei yake ni ndogo, iko chini kabisa. Unakuwa hujafaidika. Lakini kwa mfano kama msimu huu, kwa kuwa wakulima tumeanguka, tunaomba tena mkatuangalia tena mbolea ya masika. Masika ni msimu ambao msimu mkubwa una mvua nyingi. Hata tunachukua mbolea ruzuku imeisha, tutachukua tena nini masika? Tutapanda nini? Maana tunarudishia tena viazi hapa mwezi huu wa tatu. Mwezi huu wa pili kuvuna, kuondoa, tu naotia tena mazao mengine kama viazi. Shachukua mbolea zaidi ya mfuko 700 mbolea ruzuku. Nilipoona kuna ukame, sikuendelea kulima tena, nikasimama. Lakini kama kusingekuwa na ukame, ningechukua mbolea kama mfuko 1400. Lakini nilipoona kuna ukame, ikabidi nifanyeje? Ni stop.
Mbolea ya ruzuku imekuja siku muafaka, na nahisi kuna mashamba mengine yasingeweza kununua mbolea kwa bei ya kawaida ambayo ilipanda kuanzia 53,000 mpaka laki na, lakini amekuja kutushushia mpaka aje kutuuzia kwa 70,000 ambayo ni bei karibia nusu ya bei. Na kuna mbolea za kampuni nyingine huwa ziko juu sana bei yake, kwa mtu wa kawaida usingeweza kununua ile mbolea. Kwa hiyo mbolea ya ruzuku ilivyotoka, tukawa na uwezo wa kununua mbolea tunaoitaka sisi wenyewe. Tumechukua mifuko ya mbolea ya ruzuku 1400. Tumechukua za aina mbili, tumechukua aina ya urea mifuko 700, tukachukua NPK mifuko 700. Kwa mahitaji kutokana na shamba letu linavyohitaji, huwa tunaweka mbolea ya kwanza kwa ajili ya kusaidia majani, mbolea ya pili kwa ajili ya kusaidia mbegu, ukuaji wa mbegu. Na tumechukua hivyo, tumeshaweka mbolea ya majani, tunasubiri mvua ya pili tuweke mbolea ya kusaidia mbegu ziweze kuwa na uzito mzuri na ziweze kuwa na upinzani kwenye soko, kwa sababu mteja wa kahawa anataka anunue kahawa ambayo ni nzito. Kahawa nzito ndio inakuwa na bei nzuri, Vile vile na mkulima unapata kilo nyingi. Kama tusingepata hii mbolea ya ruzuku, mashamba mengi yangeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ningeshauri wakulima wengi watumie mbolea ya ruzuku, wafuate utaratibu ambao umetolewa na serikali, wachukue mbolea za ruzuku, na pia kumwomba mama aendelee kutoa mbolea kila mwaka.
Unapofika kanda ya kaskazini, ukitaja wakulima wa vitunguu, moja kwa moja utaletwa Mang'ola, wilaya ya Karatu. Huku ndiko linakopatikana bonde la Eyasi lililosheheni wakulima wa mazao mbalimbali wakilima kwa tija na wakinufaika pia na mbolea ya ruzuku.
Nimelima mahindi ekari 20 kwa sasa hivi, na haya mahindi usione yako makubwa namna hii, ni kwa ajili ya mbolea ya ruzuku. Kipindi cha mwanzoni tunalima mahindi kwenye eka tunapata gunia 20 mpaka 25, kwa sababu mbolea wakati inatakiwa kwenye eka uweke mfuko moja, lakini wakati wa mbolea ikiwa 150,000 unaweka eka mbili mfuko mmoja, kwa sababu huwezi kununua mbolea ya 150,000. Lakini sasa hivi kwenye eka moja tunaweka mfuko mmoja, ambaye unaona sasa mahindi yanaiva namna hii. Kwa hiyo kwa ujumla tunapata mahindi mengi. Kipindi cha mwanzo unapata gunia 30 mpaka 25, na kwa kweli tunafurahia ruzuku. Tunampongeza sana Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta mabadiliko kubwa kwenye kilimo.
Kwa mwaka huu tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia, ametusaidia kutushushia mbolea kutoka 140,000 mpaka kufika 70,000. Hivyo kwa sasa hivi tunaweza kuhudumia mashamba yetu vizuri. Kwa mfano mimi nina eka 4 ambaye nina eka 3 ya mahindi na nina eka 1 nyingine ya maharage na nina eka 2 za mpunga. Mpango wa ruzuku nilisajili eka 4 nikafanikiwa kupata mbolea 8.
Wakati tunaanza kupanda mwezi wa 6, pembejeo ilikuwa juu sana, kiasi ya kwamba tulishindwa hata kumudu gharama za pembejeo, na bahati mbaya mbolea zilikuwa zimepanda ghafla. Lakini baada ya serikali kuanzisha mpango wa mbolea ruzuku kwa wakulima, ilitusaidia sana kumalizia kilimo hiki, maana kilimo wakati tunaanza mbolea ilikuwa juu. Bahati nzuri, baada ya mwezi wa 7 serikali kukubali mbolea ya ruzuku, ndio tukaanza kutumia ruzuku kwenye mwezi wa 9. Nina eka 120 ambazo nazitumia kwa ajili ya kitunguu na mahindi. Kwa hiyo kwenye mpango huo wa mbolea ya ruzuku, baada ya kujisajili nilisajili eka 120 na nikapata mbolea 240 ambazo nafikiri nimeshatumia kama 100 na kama 40.
Uhusiano wa wakulima na makampuni ya wasambazaji wa mbolea nchini umekuwa wa kindugu sasa. Mbolea ya ruzuku imewaleta pamoja wafanyabiashara wa mbolea na wakulima ili kutoa huduma rafiki ya mbolea ya ruzuku, ambapo fursa ya kibiashara kwa wafanyabiashara wa mbolea imefunguka maradufu baada ya mpango huu wa mbolea ya ruzuku.
Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Kanda ya Kaskazini tumekuwa tunashirikiana nao na kutuunganisha pamoja na mawakala hata vyama vya ushirika. Mpaka sasa tuna vyama vya ushirika vinne ambavyo tumevisajili kama mawakala. Baadhi ya vyama hivyo kuna Muungano Kikavu Chini iko hai, kuna Lyamungo iko hai pia, kuna Uswaa Mamba na yenyewe iko hai. Hivyo vikundi tumeweza kuvisajili ili waweze kutoa huduma kwa wanachama wao, na si wanachama tu, hata wale wakulima ambao wapo maeneo yao ya karibu.
Tulijipanua na sisi kwa upande wa masoko na kuweza kupeleka elimu ya mbolea yetu kwa wakulima na pia kwa wakala. Sasa hivi tuliongeza network yetu ya kuweza kuangalia kwamba kila mikoa ina gari, ina watu na ina afisa ugani wetu ambaye anapeleka hii elimu kwanza kwa wakala, alafu anampitia na mkulima. Hiyo imesaidia mno na tumeona kwa kweli matokeo ni mazuri.
Hizo tani 2500 maeneo tuliyozitawanya kwa hapa Arusha ni maeneo kama ya Usa, Katiti, Tengeru, Forest huko. Maeneo ya wilaya tofauti ni Karatu ambayo kuna kituo tumeshafungua, Babati ambaye iko kituo tushafungua, Magugu ndio tuko kwenye mpango wa kufungua, na maeneo ya Simanjiro ambaye kwa asilimia kubwa ndio wameanza kuchukua kwa sababu msimu wao ndio unakaribia kuanza sasa hivi.
Kwa mwaka jana nilihitajika kuchukua mbolea Karibu milioni 18, lakini nikashindwa, nikaweza kumudu tu heka 2 kulingana na gharama za mbolea kuwa juu. Sasa hivi kwamba at least sasa kuchukua mifuko 30 ambayo ilikuwa na thamani kama milioni 2 na laki, lakini bado naendelea kufanyaje kuchukua kulingana na kujiandaa kwa msimu wa mvua zinazokuja kwa ajili ya kuwekea tena kuendelea na sehemu nyingine.
Na washukuru serikali kwa kutuletea mpango huu wa ruzuku kwa sababu umeweza kuturahisishia sisi kama kampuni, kwa sababu kwa mara ya kwanza tulikuwa tuna branch moja ya Dar es Salaam ambayo tulikuwa tunauza mbolea aina moja ambayo ni SA tu, lakini baada ya ruzuku tumeweza kufungua fursa zaidi kama kampuni, tumeweza kufungua mabranch zaidi ya 5. Imetoa swala zima la mfumuko wa bei pamoja na magendo, kwa sababu zamani watu walikuwa wanaweza kununua kabla mfumo wa ruzuku, watu walikuwa wanaweza kununua mbolea na zina na feature katika stoku yake. Kwa hiyo baada ya muda mbolea ikiwa adimu sana, mtu anaweza akatoa mbolea yake na akauza kwa bei ya juu. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inawaumiza wakulima kwa sababu walikuwa wananunua kwa bei ya juu zaidi kuliko ya sasa hivi.
Wakulima katika mkoa wa Lindi wengi wao hawana utamaduni wa kutumia mbolea. Baada ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania kwa kushirikiana na halmashauri na kufanya kongamano la uhamasishaji wa matumizi ya mbolea katika mkoa huo pamoja na maonesho ya wakulima Nane Nane kitaifa kufanyika mkoani Lindi kumesaidia kwa kiwango kikubwa kubadilisha mtazamo wa wakulima wengi na kuanza kutumia mbolea na kilimo cha kisasa kwa ujumla.
Hatutumii sana mbolea kwetu kwa sababu mmea ukiupanda unaendelea vizuri hadi hatua unafikia kuchanua. Kwa hiyo mwaka juzi nikashawishika kununua mbolea. Nashukuru kikweli imenipunguzia gharama kwa sababu mwaka juzi kilo 25 nilivyonunua na mwaka huu tofauti, kwa sababu kilo 25 nilinunua wastani kama 45,000. Mwaka huu kilo 50 nimepata kwa 70,000. Kwa hiyo ruzuku imenisaidia sana.
Mwaka huu tumepata mbolea ya ruzuku. Kwa awamu ya kwanza nimepata urea mifuko 5 na tayari nimeshaitumia. Kwa kweli mahindi yanaenda vizuri, yanakuwa kwa kasi. Na tunatumia kwa utaratibu wa kupanda kwa mistari. Tunatumia wataalamu wetu hawa wa kilimo, wanatushauri jinsi ya kupanda hayo mazao. Baadhi ya wakulima wengine bado hawajaelimika, wana hali ile ile ya kusema ardhi yetu ina rutuba, lakini wanajifundisha kupitia wale ambao tayari tumeanza kutumia hizi mbolea, kwa sababu tunatumia mbolea, tunatumia viuatilifu ya kupuliza. Ukishapuliza mahindi yanatembea na mbolea inafanya kazi vizuri na mavuno yake yanakuwa makubwa, kwa sababu kipindi cha nyuma unakuta heka moja mtu unavuna gunia 4 5, na wapo mpaka leo hii ambao wanavuna gunia 1 5 4. Lakini sasa hivi toka tumeanza hivi kutumia kiutaratibu, kupanda kiutaratibu na kutumia hizi mbolea, unakuta unapanda kutoka gunia 10, 15, 20 kwa eka hii moja. Mheshimiwa Rais atuboreshee zaidi, mbolea hiyo inakuja kwa wakati ili tuweze kununua kwa wakati na tuweze kuitumia kwa wakati, na tunamshukuru kwa kutuletea hii mbolea ya ruzuku, imetupunguzia mzigo wa kulima.
Maafisa ugani katika maeneo mbalimbali wanaiona tija ya uzalishaji ikiongezeka katika msimu huu wa mavuno baada ya mbolea ya ruzuku.
Kwanza tunaishukuru serikali kwa kutupatia ruzuku ya mbolea. Manake kabla ya msimu huu tulikuwa tukinunua mbolea mfuko mmoja wa DAP kwa shilingi 140,000. Lakini baada ya ruzuku wakulima wameweza kufanikiwa kununua mbolea kwa shilingi 70,000. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na tumefanikiwa kuongeza tija ya uzalishaji na matumizi ya mbolea kwa mbolea kushuka bei. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutusaidia hilo ambalo mpaka sasa hivi wakulima wameiona mbolea sasa ni sehemu mojawapo ya nyenzo ya uzalishaji. Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanaona bei ziko juu na upatikanaji wake ulikuwa ni mgumu. Sasa inapatikana, lakini pia na uwezekano wa kuinunua wanao kwa kuwa bei imeshuka ni shilingi 70,000 kwa DAP na urea ni shilingi 70,000 kutoka kwenye 140,000.
Zoezi hili linaratibiwa na TFRA kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kupitia halmashauri za wilaya na mikoa. Hii ni kurahisisha upatikanaji wa mbolea. Kila mkoa hapa na hata halmashauri pia zina mikakati yake kuhakikisha serikali inatimiza adhma yake ya kumuinua mkulima wa Tanzania kupitia mbolea ya ruzuku.
Wakulima wanaelewa kabisa kwamba hizi ni juhudi Binafsi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha mkulima mmoja mmoja anatoka na wanakuza pato la taifa. Na hata kasi sasa ya kugombea mashamba imekuwa kubwa. Yaani kila mkulima anataka kumiliki shamba. Zamani tulikuwa tukiwapa mashamba wanayakodisha, wanasema hawana uwezo wa kuyalima. Sasa hivi wanataka kwa sababu mbolea wanalipa hela nafuu. Kwa hiyo anajua akipewa eka zake hata tatu atamudu kuzilima kwa kuwa mbolea atainunua kwa bei ndogo. Kwa niaba ya wananchi wangu wa mkoa wa Morogoro na kwa niaba ya hii asilimia 65 ya wakulima wa Morogoro, tunapenda tutoe shukrani za dhati kabisa kwa Wizara ya Kilimo, especially kwa TFRA, Mamlaka ya Mbolea Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Sisi hapa Morogoro tuna makampuni kama manne yanayosambaza, lakini tuna hayo makampuni manne yameweka mawakala 27. Sasa hawa wote wanasaidia kusambaza. This time tulipata changamoto gani? Changamoto kubwa mbili ndio tulizi experience. Ya kwanza, hatukuwa tumejiandaa vizuri kwa kuwa na maghala. Lakini la pili, kwa sababu Morogoro ni kubwa kama nilivyosema, ina mtandao mkubwa sana wa barabara za vumbi. Mvua zinapoanza kunyesha zinakata barabara, magari makubwa hayawezi kupita. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo tumezunguka kukagua, mbolea haijafika. Yaani kabla wakala hajafikisha mbolea, barabara haipitiki. Kwa hiyo huko tumepata hizo changamoto. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kupigania wananchi wa Tanzania, ya kuwaletea maendeleo yao wananchi wa Tanzania. Tumeona kazi kubwa aliyofanya kwenye elimu, tumeona kazi kubwa aliyofanya kwenye afya, na sasa tunaiona kazi kubwa sana anayoifanya kwenye kilimo. Tunamwahidi, tunaithamini mbolea aliyotuletea, tutaisimamia ilete tija kwa wananchi, na tunamuhakikishia kwamba tunakwenda kukuza pato la mtu mmoja mmoja na pato la taifa kupitia ruzuku.
Kuwasajili wakulima karibia 77,701 ambao ndio wangekuwa wanufaika na mbolea, lakini so far tumeshafikia 88,678, na ongezeko hili linatokana na hizo incentive nilizosema kwamba bei ya mbolea imeshuka, lakini sio kushuka kwa maana ya kushuka bei, kwa maana serikali imeweka ruzuku pale, badala ya mfuko kununuliwa kwa shilingi 140,000 na mkulima, basi ananunua kwa 70,000 na serikali inamuongezea ile 70,000. Kwa hiyo wakulima wengi sasa wameanza kuonyesha uhitaji wa matumizi ya mbolea kutokana na kushuka kwa hiyo ruzuku. Wananchi wakichangamkia kupata elimu, wakichangamkia hizo mbolea, lakini wakichangamkia masoko, basi tuna hakika mkoa utafanya vizuri kwa maana ya kuongeza mapato, na taifa pia litafanya vizuri kwa maana ya sisi kuchangia kwenye pato la taifa. Nimekuwa nikishukuru na ninaendelea kushukuru na nitaendelea kushukuru kwa sababu kazi anayofanya Mheshimiwa Rais kwa taifa hili ni kazi ambayo ni ya kutiliwa mfano, na binafsi nafarijika kuona anayafahamu maeneo yetu kama vile anakaa huku, na kwa maana hiyo tunamshukuru kwa jitihada zake, tunamshukuru kwa hizo ruzuku, tunamshukuru kwa kuongeza bajeti kwenye sekta ya kilimo, namshukuru kwa kuhakikisha wakulima wetu wanafikiwa na hao extension workers kwa maana ya kuwaajiri. Kwa hiyo ninamuona Mheshimiwa Rais sekta ya kilimo anaipa kipaumbele kikubwa kwa sababu anajua ndio inagusa wananchi wengi, na kwa kweli mimi nafarijika na naendelea kumshukuru na kumwombea afya njema na hekima na busara na uvumilivu katika kuwahudumia wananchi wake.
Tuko kwenye msimu mwingine wa kilimo. Ufuta tayari umeshapandwa, mahindi yamepandwa, mbaazi zimepandwa na alizeti imepokelewa kwa kiasi kikubwa sana na wananchi wa mkoa huu. Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupunguza bei ya mbolea. Mbolea ilikuwa inauzwa mwaka jana shilingi 150,000. Mwaka huu Ni shilingi 70,000. Hii imewezesha wananchi wetu wengi kuweza kupata mbolea kwa ajili ya kupandia, lakini na kukuzia mazao yao. Ukipita mashambani sasa unakuta mahindi ni meusi kabisa, yana afya nzuri kwa sababu wamepata mbolea. Tumeendelea kuwashauri wakulima wetu kwamba watumie mbolea, kwa sababu wakitumia mbolea hata kama mvua itakuwa ndogo, lakini mazao yatakuwa yamekimbia, kwa hiyo ni rahisi kupata mazao na kuvuna. Wananchi wetu ndani ya mkoa wa Lindi wamejitokeza kwa wingi kujisajili kwenye daftari la wakulima, lakini kwenye sistimu ya wakulima, na walio wengi wamejitokeza kwenda kupata mbolea hii ambayo Mheshimiwa Rais ameweka ruzuku.
Kwa kweli kwa Karatu kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi tumeshapokea zaidi ya tani 750. Kwa hiyo zimetumika zote hizo kwa wakulima. Kwa hiyo tunaweza, na ikumbukwe kwamba kwa upande wa Karatu, kwa mfano sehemu inayoitwa Mang'ola, sisi kila msimu unatumika. Kwa hiyo sio msimu unaosema ni mmoja tu, kwa sababu kule kuna kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo mbolea inatumika sana. Kwa mfano kwa zao la kitunguu ambayo ni sehemu kubwa inayolima kitunguu, mbolea inahitajika kila wakati, na hivyo hata tunafikiria kwamba pamoja na ile ration iliyowekwa ya kupata sasa wakulima wetu wale, ikiwezekana serikali ifikirie namna ya kuwaongeza zaidi, kwa sababu matumizi yao ya mbolea ni kiasi kikubwa. Misimu yote wanatumia, wakitoa vitunguu wanalima mahindi, wakitoa mahindi wanarudi kwenye vitunguu. Kwa hiyo hakuna muda ambao unafika Mang'ola ukute kwamba hakuna kilimo.
Kama ilivyo katika kanda ya kati, kanda ya ziwa na kanda ya nyanda za juu kusini, nako huku kuna ofisi za kanda za TFRA, ambapo kupitia ziara hii meneja wa kanda hizo wanapata nafasi kuelezea hali halisi ya utekelezaji wa mpango wa mbolea ya ruzuku katika mikoa wanayohudumia.
Kanda ya kaskazini, kabla ya ruzuku, wakulima wengi sana walikuwa wameacha kilimo kwa sababu mbolea ilifika mpaka 150,000, lakini baada ya ruzuku ya serikali kufika imerahisisha sana, maana yake imefanya sasa wakulima wengi wamerudi tena kufanya shughuli za kilimo. Kwa mantikio tunategemea sasa uzalishaji utaongezeka, tija utaongezeka, na mwisho wa siku tutakuwa tuna usalama wa chakula. Tumeanzisha mawasiliano ya karibu na halmashauri zote 32 za kanda ya kaskazini. Tayari tumeshatembelea wilaya ya Siha, lakini pia tumeshatembelea wilaya ya Hai. Tumeshapata pale jumla ya vyama vya ushirika vitano vina zaidi ya wakulima 1000. Kwa hiyo kupitia vyama hivyo, manake tukiviwezesha kwa kuvisajili, lakini pia vikatambulika, manake itarahisisha sana huduma ya ruzuku ya mbolea kuwafikia wakulima kirahisi.
Uhamasishaji unaendelea na wanajua mbolea ya ruzuku ipo, kwa hiyo wanaendelea kununua katika mikoa yote hiyo mitano. Eneo la kilimo ni kubwa na wakulima wapo ni wengi, lakini matumizi yao ya mbolea bado yako chini. Kwa hiyo na hiyo inaonyesha moja kwa moja kwamba hata tija ni kidogo.
Zoezi la usajili wa mbolea ya ruzuku ni endelevu. Misimu ya kilimo inatofautiana kutoka kanda moja na nyingine. Kama bado hujasajiliwa mkulima, tafadhali wahi kujisajili ili uweze kunufaika na mbolea kwa bei ya ruzuku na uzalishe kwa tija na kutokomeza njaa. Tumia mbolea ya ruzuku kwa tija na kilimo endelevu.